Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza tena maandiko katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12 na Luka 2:41-49. Nitaanzia kitabu cha Luka sura ya pili 41-49. Aliyefika naomba maiki wale wasomaji wawe nazo ili tusome kwa haraka. Soma Luka 2:41 mpaka 49. Naomba utumie maiki, usiombe, usome na maiki.
Kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
49 mwisho.
47 anasema, nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Nao walipomwona walishangaa na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, mimi na baba yako tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. 49 Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amen. Bwana asifiwe. Lakini andika kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimekipa kichwa cha somo letu asubuhi ya leo, ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie asije akaanguka. Ninaamini Roho Mtakatifu atasema na wewe kwa namna tofauti kuliko ulivyosikia mwanzo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesoma maandiko haya nikianzia kitabu cha Wakorintho. Maandiko anasema walikuwa Wakristo waliookoka, waliompokea Yesu na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Maana anasema kuanzia mstari ule wa kwanza, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana uliunywa mwamba wa roho uliwafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala wasiye waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala tusifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na miharabu. Basi mambo haya waliwapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa, ili kutuonya sisi tuliofikiria miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asije akaanguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaposema kujidhania ni kufikiria kwamba uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Kufikiria uko mahali panapofaa, kumbe haupo mahali panapofaa. Au unaweza ukawa sahihi ama sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa pia walikuwa Wakristo kama wewe na mimi, ambavyo tuko leo katika nyumba ya Mungu. Wakafikiri kwamba hakuna kinaweza kuwaondoa katika maisha yao ya wokovu au maisha yao ya Kikristo. Wakafikiri wanaweza kuabudu miungu yao na matambiko na kuishi katika hali ya dhambi na mila na bado na desturi zao, lakini bado wakabaki pamoja na Mungu. Hivyo ndio walivyofikiri. Ndio maana maandiko yanasema walibatizwa katika wingu lile lile, haleluya, na wakapita katika bahari hiyo hiyo. Tunafahamu walipita katika bahari ya Shamu wote, haleluya. Manake Roho Mtakatifu aliwafunika, haleluya. Wote wakala chakula kile kile cha kiroho. Tunakumbuka Mungu aliwapa mana ikawalisha utunzaji wa kiroho. Hapa namaanisha utunzaji wa kiroho wa Mungu. Amen. Kwa hiyo walifurahia mambo mengi tu pamoja. Lakini tunasoma kwamba mwamba ulikuwa ni Yesu Kristo, ambao maji yalitoka ndani yake. Na chakula ni cha mana, ikimaanisha muujiza wa kimungu wa kutunza kanisa lake au kutunza watu wake. Lakini pamoja na hayo, Mungu hakufurahishwa nao. Pamoja na mambo mengi ambayo Mungu alitenda ndani yao, Mungu hakuwafurahia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndivyo tunavyojifunza sasa, kwa sababu wao walidhani kwamba wako salama, wamesimama vizuri, wanamcha Mungu wao, lakini walijidhania isivyo sahihi, kwa sababu Biblia inasema Mungu akufurahishwa pamoja nao, na wengi wao wakaangamia wakiwa njiani. Tumesoma mara nyingi hata katika ibada ya Kiingereza tumejifunza wana wa Israeli wengi waliotoka Misri hakuna aliyevuka. Bwana asifiwe. Isipokuwa wawili tu, Caleb pamoja na Joshua. Amen. Lakini wengine wote waliovuka katika kuingia Canaan walikuwa kizazi kipya kilichozaliwa jangwani, waliozaliwa wapya wakaingia katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi wale wote waingie. Kwa nini? Mungu hakupendezwa nao. Bwana asifiwe. Ajidhaniaye kuwa amesimama na angalia asije akaanguka. Tunapojisema ajidhaniaye, manake tunapaswa kuwa waangalifu katika maisha yetu ya Kikristo. Tumeona katika kitabu cha Luka sura ile ya pili. Tunaona hapa jinsi ambavyo hawa wazazi Yusufu na Mariamu walitoka Yerusalemu kuabudu, wakaanza kurudi nyumbani pamoja na wengine kama walivyokuwa wanarudi, wakidhani Yesu yuko pamoja nao. Bwana asifiwe. Mara nyingi watu wengi tunaweza tukatembea katika maisha yetu ya Kikristo tukidhani Yesu Kristo yuko pamoja na sisi, tukahudumu tukafikiri Yesu yuko pamoja na sisi, tukaendelea kutumika tukifikiri Yesu yuko pamoja na sisi, kumbe tulishamwacha. Hawa walipotembea, ukisoma mstari wa 44, wakidhani Yesu Kristo yuko pamoja nao, sura ile ya pili Luka. Bwana asifiwe. Lakini walipofika majumbani kwao ndipo walipogundua kwamba Yesu hayuko pamoja nao. Ikabidi waanze kurudi kumtafuta. Haleluya. Wakabidi waanze kumtafuta nyumba, labda ameenda kwa shangazi, labda alienda kwa mjomba, labda kwa ndugu zake wengine, lakini hayupo. Wakarudi tena mpaka Yerusalemu, hakuna utulivu. Wakaenda nyumba na nyumba. Siku ya tatu wakasema twende hekaluni tukamtafute. Bwana asifiwe. Haleluya. Heri ya hawa wazazi walikumbuka kurudi kumtafuta Yesu. Mara chache wengi wa Kristo tunapotembea tukajikuta kwamba Yesu Kristo hayuko pamoja na sisi, kwamba tunaweza tukarudi kutafuta wapi tulikuachana naye. Watu wengi wanaachana na Kristo katika maisha yao, wanabaki na majina ya Kikristo, wanabaki na heshima tu walizonazo za Kikristo, lakini Yesu Kristo hayuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasema leo, anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asije akaanguka. Ajidhaniaye kuwa amesimama, kujidhania ni kule kufikiri unacho kumbe huna. Kama hawa walivyofikiri, walifikiri Yesu Kristo yuko pamoja nao. Adhabu aliyotendewa inaweza kufanya kwetu tukirudi nyuma pia. Bwana asifiwe. Adhabu aliyoipata wao, Mungu anasimamia neno lake, inaweza ikakupata.
Inaweza ikanipata. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 10, hebu soma mstari wa 26 mpaka 31. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 mpaka 31.
Neno la Mungu linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Haleluya. Haleluya. Dhambi kubwa ya Israeli zilikuwa kuabudu sanamu, matendo yale ya kuabudu sanamu. Waliamua wakaendelea kuwa na matambiko katika maisha yao. Siku hizi watu matambiko bado kwao ni ibada. Zile ni ibada kabisa kamili. Bwana asifiwe. Na tunakwenda kuabudu mahali kabisa, tunaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Ndivyo walivyotenda hao. Tamaa za mwili ziliwasumbua, kumjaribu Mungu, na manunguniko yalikuwepo katikati yao. Mambo haya Mungu hakuyafurahia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo haya Mungu hakuyafurahia, hawezi kuyafurahia kweli na kwetu sisi pia. Lililoonywa kwa Wakorintho pia walioishika imani na kufanya mengi kwa ajili ya Bwana linakuja kuwa kwetu katika kizazi chetu. Yanakuja katika kizazi chetu pia. Tunaonywa na sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anawaambia Wagalatia, mlianza vizuri. Ni nani aliyewaroga? Ni nani aliyewaroga? Kwamba nyinyi mlieanza vizuri mje kumaliza vibaya. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni vizuri kujikagua, kujitathmini katika maisha yako ya kiroho, vile unavyokwenda. Unaendaje? Je, una kibali kwa Mungu? Hatuhitaji kibali kwa watu, tunahitaji kibali kwa Mungu. Amen. Haleluya. Hakuna mtu ambaye alijiamini katika watu. Petro alikuwa mmoja wao, alikuwa amejiamini kabisa. Hata Yesu Kristo alipowaambia kwamba mtanikana, Yesu akasema wengine watakukana, lakini si mimi. Alijiamini. Bwana asifiwe. Alijiamini kwamba yeye yuko sahihi. Unaweza ukajiamini uko sahihi, lakini maandiko yanasema jiangalie. Haleluya. Haleluya. Lakini Petro ni miongoni mwa watu ambao walimkana Yesu. Kitu ambacho haukutegemea kabisa Petro angeweza kumkana Yesu, kwa sababu alikuwa pamoja naye wakati wote. Haleluya. Daudi anamwonya mwanawe Selemani katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Hebu soma mstari wa kwanza na wa nne. Daudi anamwonya mwanawe Sulemani.
Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne.
Neno la Mungu linasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Haleluya. Yale yalikuwa maonyo ambayo Daudi alimpa mwanawe Sulemani, akamwambia angalia utakavyoenenda, usiache kumcha Mungu, usiache kushika sheria. Akakumbuka ambavyo Mungu aliahidi kwa uzao wake Daudi Kwamba kama watoto wako, kama uzao wako utakwenda sawasawa, basi hautakosa mtu katika kiti chako. Bwana asifiwe. Lakini angalia kitabu kile kile sura mbele pale, sura ya 11 na mstari wa 9, maandiko yanasemaje? Wafalme wa Kwanza 11:9.
Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sivyo Sulemani alivyoendelea, pamoja na maonyo aliyopewa na wosia aliyopewa, lakini maandiko yanasema baadaye Mungu akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka na amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Haleluya. Tunakumbuka Sulemani alipokwenda mbele za Mungu, alipopata ufalme, alipoambiwa aombe chochote anachokitaka, alikuwa na hekima huyu Sulemani, akataka hekima ya Mungu jinsi ya kuingia na kutoka mbele ya taifa lile, jinsi ya kuwatunza na kuwaongoza wana wa Israeli. Mungu alimpa hekima, akampa na mali na utajiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Mathayo 24 mstari wa 12 na 13 ukifika soma.
Nasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika nyakati zetu za leo anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Haya maneno alisema Yesu. Upendo wa wengi utapoa. Wengi hali ile ya kumpenda Mungu itaisha ndani ya mioyo. Watu watafikiria vitu tu, watafikiria mali, watafikiria jinsi gani ya kujiendeleza wenyewe. Lakini maandiko yanasema sisi tuwapitaji katika ulimwengu huu. Mji huu tunaoishi sio mji wa kudumu. Haleluya. Sina maana tusifanye kazi. Maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo lazima tutafanya kazi, lazima tutafanya shughuli zote, lakini tunapofanya kazi lazima Mungu awe pamoja na sisi. Lazima Mungu awe pamoja na wewe katika maisha yako. Haleluya. Siku zote lazima usubiri Mungu awe pamoja nawe. Lakini kuna mambo ambayo yanasumbua katika maisha yetu, na mambo makubwa matatu. Yako mambo mengi, lakini nitasema matatu tu. Tamaa ya macho. Tamaa ya macho. Mara nyingi nimesoma habari za Lutu, na leo nitaisoma tena, maana Roho Mtakatifu anahitaji tupokee kitu mahali hapo. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13, moja some mstari wa 10 mpaka 13. Kwa miezi miwili mistari hii nimekuwa nikirudia kuisoma, inawezekana kuna sababu.
Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan, na kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika nchi ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari za Ibrahim ambaye alikuwa na mpwa wake Lutu. Hapa anazungumza habari za kuchagua mahali pa kwenda, kwa sababu Mungu alikwisha kuwabariki hao watu. Na anapopewa nafasi ya kuchagua Lutu, Lutu alipoiangalia, maandiko anasema mstari ule wa 11, 10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordani, kwa kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana. Haleluya. Mara nyingi macho yanatudanganya. Macho, mwombe Mungu akupe na macho ya rohoni. Amen. Unachokitazama kwa uso wa nje, ukitazame na uso wa rohoni, ili utambue, kwa sababu hata sisi Waswahili wanasema si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Unaweza ukakiona kitu kizuri kwa nje, lakini si chema.
Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumeshindwa kujua wapi tunapaswa kwenda, wapi tunapaswa kukaa, nani tunapaswa kuwa naye. Hivyo matokeo yake, kwa sababu ya kuangalia tu nje, tumejiingiza katika matatizo magumu katika maisha yetu. Tumeishia katika hali ya mateso. Kwenye ndoa watu wana maumivu makali katika maisha yao. Bwana asifiwe. Katika kazi watu wanateseka. Wakati mwingine kwa sababu kazini alienda alifurahia labda mapato, labda mwingine alienda mahali ambapo sipo Mungu alitaka aende, lakini kwa sababu tu aliamua kwenda. Kwa nini? Alitazama kwa macho. Haleluya. Lutu alitamani bonde zuri, hakujua mwisho wake. Mara nyingi Mungu huangalia nyuma ya kitu kile tunachokiona. Anaangalia mbali, haangalii leo. Bwana asifiwe. Sisi tunaangalia leo. Sisi tunaangalia furaha ya leo. Sisi tunaangalia jinsi ambavyo tutakuwa pamoja na watu wengine, lakini hatuangalii mbali, hatuangalii kilichokuwa mbele, kilichojificha. Ndio maana ni vizuri kumwomba Mungu, mshirikishe Mungu katika kila ukitendacho, katika kila maamuzi unayoyafanya, mshirikishe Bwana. Haleluya. Ukimshirikisha Mungu, Mungu atakupeleka mahali ambapo utajiona kama uko peke yako. Ibrahim eneo aliloenda lilikuwa kavu kabisa, halikuwa zuri kama mahali alipokwenda Lutu. Lakini Lutu maandiko yanasema watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wabaya, hivyo alikaa katika hali ya dhiki, na tunaona mwisho wake alipoteza mke. Bwana asifiwe. Alipoteza na mali zake katika kipindi kile cha kukimbia. Naamini kabisa hakuweza kubeba vitu vyake vyote. Kwa hiyo alipoteza na mali. Tunapata hasara kwa sababu tumependa kujifurahisha kwa wakati mfupi. Sisi tuwapitaji. Maisha yetu sisi hayatadumu milele na milele hapa duniani. Inawezekana tukaona vitu vizuri, majumba mazuri, ndio maana kwaya imeimba hapa, magari mazuri na vitu vingi ambavyo vinaisha. Hakuna chochote kizuri kisichoisha. Bwana asifiwe. Isipokuwa kile ambacho Mungu amekitoa. Kwa Mungu uzuri wake haupungui. Lakini vitu vya hapa duniani vizuri sana, sasa hivi havipo, vingine vimekwisha isha. Hata kama ulikuwa umegauni gauni lako zuri, utavaa mwaka mmoja tu imezidi. Baada ya muda kwanza inakuwa out of fashion. Haleluya. Utapata kiatu kizuri sana, lakini baada mfupi kimeshabadilika, kiko out of date, hakifai tena. Maana yake vitu vya duniani hapa si vya kuvipapatikia. Amen. Bali yeye amchaye Bwana anakuwa na amani ndani ya moyo wake, kwa sababu Mungu anakuwa mtoshelevu. Unasoma kitabu za Mtunga Zaburi, anasema katika kitabu cha Zaburi sura 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unajua maana ya maandiko haya haina maana kwamba huyu mtu anavyo vitu vyote, la hasha. Lakini kuwa na Mungu ndani ya maisha yako kunasababisha utoshelevu, kuna kujazwa ndani kunakosababisha usitamani vitu vya dunia. Bwana asifiwe. Namba 2, kuipenda dunia. Amen. Kuipenda dunia. Soma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia.
Haleluya. Kuipenda dunia. Mtume Paulo alitumika pamoja na Dema. Waliifanya kazi ya Mungu pamoja, walishiriki pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walitumika pamoja, kama walienda kushuhudia, kama walienda kuhubiri, kama walienda kuifanya yote waliyofanya kwa kazi ya Mungu, walishiriki pamoja. Lakini Dema baadaye akiwepo nyumbani mwa Mungu kama wewe na mimi tulivyo leo, akaona kama anayepoteza muda. Akaona mbona kule duniani mambo ni mazuri, Mbona kule kila kitu kinaenda, kama anapoteza muda wake tu. Ndio maana Mtume Paulo anasema Dema ameniacha. Alikuwa mtendakazi pamoja naye. Dema ameniacha akaupenda ulimwengu huu wa sasa. Haleluya. Maandiko anasema ulimwengu huu utawashwa moto kwa kibiriti. Haleluya. Vitu vingi ambavyo tunavipenda leo ni vitu ambavyo havitadumu. Tunaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Kupenda maisha kuliko kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Dema aliamua kuondoka, akaona hapa nitachelewa, lazima niende nikale maisha huko. Ndugu yangu, maisha haya ni mafupi sana. Amen. Hakuna sababu ya kuyapapatikia. Tusifanye kama alivyofanya Dema. Soma Yohana wa kwanza 2:15-16. Yohana wa kwanza 2:15-16.
Yohana wa kwanza 2:15-16, neno la Mungu inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17 anasema, na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Haleluya. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Dunia inapita na mambo yote yanapita, bali afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Wewe unayeamua kuyafanya mapenzi ya Mungu utadumu milele. Bwana asifiwe. Wote walioikimbilia dunia walikwenda hatua chache wakapotea. Hakuna aliyekwenda mbali. Wakumbuke ulioanza nao maisha. Wakumbuke uliokuwa nao chuoni, uliokuwa nao shuleni, uliokuwa nao kijijini kule. Waangalie wako wapi leo. Wengi wamepotea, wengi wamepukutika, hawajulikani hata walipo. Kwa sababu gani? Hawakuweza kudumu. Mikononi mwa Mungu tuko salama. Mikononi mwa Mungu tunatunzwa. Mikononi mwa Mungu tunalindwa. Ndani ya mikono ya Mungu kuna uponyaji. Ndani ya mikono ya Mungu kuna wokovu. Unajua wokovu ni leo tunapotubu dhambi zetu na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini wokovu unaendelea katika maisha yetu, katika mambo mengi tunayokutana nayo kila iitwapo leo. Bwana asifiwe. Maisha ya wokovu hayaishi, yanadumu. Kwa sababu wokovu unatembea katika maisha yako. Mungu anakuokoa ukiwa kazini kwako. Mungu anakuokoa nyumbani mwako. Mungu anakuokoa na mitego ya ibilisi. Mungu anakuokoa na kila hatari unayokutana nayo katika maisha yako. Wokovu hausimami. Ndio maana tunakaa ndani ya wokovu. Haleluya. Tutafanyaje? Ndio maana yule Waebrania sura ya 2 mstari ule wa kwanza na pili anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana asifiwe. Hauokoki ukafa ukaenda mbinguni, hapana. Tunaokoka bado tunaishi katika ulimwengu huu huu. Na kama tunaishi katika ulimwengu huu huu, tutakutana na changamoto nyingi katika maisha yetu. Unapaswa kudumu katika wokovu. Bwana asifiwe. Anasema Dema akaupenda ulimwengu huu wa sasa, akaamua kuondoka kwenda. Mwambie ndugu yako usiondoke. Usiondoke mikononi mwa Mungu. Kaa mikononi mwa Mungu. Haleluya. Na kama uliondoka leo ni siku yako ya kurudi. Bwana asifiwe. Airisha safari ya kwenda duniani. Airisha leo, rejea kwa Bwana. Tumesoma katika kitabu cha Sunday School habari za mwana mpotevu. Anasema alipoanza kutafakari ndani ya moyo wake akatambua kwamba lazima nirudi. Bwana asifiwe. Nirudi kwa baba yangu ili niweze kukaa salama. Haleluya. Na hicho ndicho kinachohitajika ili kwamba tukae mikononi mwa Mungu katika maisha yetu. Kuipenda dunia, dunia inapita. Dunia haitadumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bali amchaye Mungu atadumu milele na milele. Ana ahadi ya maisha ya leo na maisha yajayo. Namba 3, marafiki.
Bwana asifiwe. Marafiki. Hebu soma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27.
Sura ya 3 mstari wa 6, mstari wa 26 na 27. Neno la Mungu linasema, naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira, lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake.
Bwana asifiwe. Hapo unaposema marafiki, unaweza kuweka na ndugu, marafiki, ndugu, jamaa ambao wanatuzunguka katika maisha yetu ya imani. Amen. Hawa wanaweza kuwa kikwazo katika maisha yako ya safari yako. Safari yako ikawa ngumu katika maisha yako, inategemea nani. Nimesoma habari za huyu Abneri ambaye Daudi alikuja kumlilia baadaye. Alilia Daudi akasema, Abneri, Abneri. Abneri alikuwa mmoja wa mashujaa ambao waliaminiwa na Daudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipotaka amani na maisha yake amani na mfalme pamoja na aliyokuwa nao, kuna wengine hawakupenda. Sasa tunamwona huyu Yoabu mmoja wa jemadari pia anamuita kama rafiki, anamwambia twende, kama vile anayetaka kumnongonezea, kama vile rafiki. Lakini alipokea nini? Alipigwa mkuki wa tumboni akafa. Maana Daudi analia, Abneri, imekuwaje umekufa kifo cha kipumbavu? Ilikuwaje ukafa? Haukufungwa mikono, ulikuwa huru. Haleluya. Hadui hawezi kukudhuru mpaka akukaribie. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wengine wamesema maadui zetu wengi ni wale waliokuwa marafiki zetu. Atakuchukiaje mtu asiyekujua? Atakudhurije mtu asiyekujua? Mara nyingi marafiki zetu wa karibu sana ndio ambao wamegeuka wamekuwa maadui zetu. Haleluya. Wale waliotuelewa, waliokuwa karibu na sisi, hao tunakaa nao majumbani, wengi wao tunafanya nao kazi, tunafanya nao biashara. Hao kwetu wamekuwa changamoto katika maisha yote ya imani. Je, unachagua marafiki wa jinsi gani? Amen. Unachagua marafiki wa jinsi gani? Hao ambao uko nao, wengine mko nao chuoni, wengine mko nao makazini, wengine mko nao majumbani, majirani. Stori gani mnazipiga? Maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Lakini wao ndio marafiki zetu. Kwa hiyo maana yake wanatupotosha, wanatuondoa kidogo kidogo uweponi mwa Mungu. Wanatuondoa katika mahali ambapo Mungu anataka sisi tuwe. Marafiki hao wanajua nguvu tulizonazo, lakini pia wanafahamu na madhaifu tulionao. Si tupo karibu nao? Wanatumia nguvu zako kwa faida yao, lakini wanatumia udhaifu wako kukuharibu kabisa, kukubomoa. Wanajua huyu ni dhaifu wake ni huu, kwa hiyo wanakupitia kwenye udhaifu wako kukumaliza. Lakini katika ile nguvu yako wanapenda kuitumia nguvu yako kwa faida yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapojifunza tuangalie kutathmini marafiki tulionao. Je, ni wa faida yetu sisi? Hawa marafiki tulionao wanasababisha sisi tuendelee na Mungu wetu, au kwetu wamekuwa ni mzigo wa kutuingiza jehanamu? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akulipizie kisasi kwa marafiki zako wote waliokusudia mabaya. Mungu akulipizie kisasi, kwa sababu wamekufunga, hauna nguvu tena. Si rafiki yako bado leo unamwona kama ni rafiki, lakini Mungu akutetee, akushindie. Haleluya. Unajua aliyemsaliti Yesu hakuwa nje ya wanafunzi wake. Alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo waliokuwa karibu. Katika wale 12, mmoja ndiye aliyekuwa kinyume na Yesu Kristo.
Anaye mwenyewe anasema kwamba yeye aliyekuwa karibu yangu ameniinulia kisigino. Bwana asifiwe. Mara nyingi sio yule wa mbali anayemuumiza. Hawezi kukuchoma mtu kabla hajakukaribia. Lazima akuvute uwe karibu ndio akuchome chomo moja tu, kama Abneri alivyochomwa. Alifia pale pale. Hakuweza kukurupuka, hakuweza kukimbizwa kama tumkimbize labda mahali apate matibabu. Mara nyingi adui akisha kutambua anajua mahali pa kukupiga ili usiinuke tena. Ndio maana anasema Bwana Yesu ainuke kukupigania leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua Wafilisti walimchukia Samson kwa sababu Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu na alikuwa na nguvu za Mungu. Samson aliweza kusababisha uharibifu kwa waadui wa Israeli, Wafilisti, akawaharibu. Lakini baadaye Samson pamoja na nguvu alizonazo na ushujaa alionao, alikuwa dhaifu eneo moja. Na katika udhaifu wake hapo ndipo alipomtumia rafiki yake Delila. Bwana asifiwe. Akamwambia, tuambie siri, hebu mfuatilie huyu mwanaume, siri ya nguvu zake ziko nini, zinatoka wapi? Akamsogelea, wakamkaribia, akambembeleza. Maandiko anasema akamweka na magotini pake kichwa chake, akambembeleza, sema. Bwana asifiwe. Haleluya. Akasalitiwa na rafiki wake mpenzi Delila. Japo kwa Delila baadaye kuja kumlilia, alijua kuja kumlilia Samson, lakini it was too late. Alikusha chelewa. Tayari alishaharibu, alishatobolewa na macho Samson. Lakini nani angemfikia Samsoni kama si rafiki wa karibu? Bwana asifiwe. Marafiki zako wanakusaidiaje kwa safari yako ya kwenda mbinguni? Marafiki zako wanakusaidiaje katika kusimama kwako na Mungu? Marafiki zako wanakusaidiaje katika kutia nguvu katika maisha yako ya kiroho? Marafiki zako wanakuambiaje twende tukaombe kanisani? Wanakusisitiza twende tukamhudumie Mungu? Wanasisitiza twende tukamtumikie Mungu? Au wanakuambia twende tukaangalie tamthilia? Au wanakuambia twende pale Maisha Plus? Wanakushawishi, wanakutoa katika eneo uwepo wa Mungu. Haleluya. Marafiki wamekuwa mtego katikati yetu, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Wamekuwa mtego kule tunakoenda saluni. Marafiki zako mnaongea nini? Habari za Yesu? Mnaongea habari za uzima? Mnaongea habari za wokovu? Mnaongea habari za ushindi? Unaongea habari za Mungu wako? Maandiko yanasema wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Ndege wa rangi moja huruka pamoja. Wengi wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Na nuru na giza haviwezi kwenda pamoja. Bwana asifiwe. Nuru ikipita mahali, giza litakimbia. Ndio kazi ya nuru. Penye nuru giza likai. Haleluya. Nuru ikija, giza halijishauri, lenyewe litakimbia. Nenda kajaribu leo chumbani kwako, zima na taa. Amen. Utaona kuna nini? Giza chumba kizima. Washa taa mara moja tu, pap, hilo giza limekimbia, limeenda hapa, hata hujui lilikoenda. Ndivyo lilivyo giza, halikai penye nuru. Sisi ni nuru, wewe ni nuru. Giza linapataje nafasi katika maisha yako? Linakusogeleaje kama hujaliruhusu? Manake umezima taa yako. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema yupo rafiki ambatanaye na mtu. Haleluya. Huyo rafiki yupo ambatanaye katika Mithali 18 mstari wa 24. Hebu soma Mithali 18 mstari wa 24.
Mithali 18 mstari wa 24. Mstari wa 24 neno la Mungu inasema, ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamizi wetu wenyewe.
Unajua kuna kitu ambacho watu wanatumia kama hekima fulani ambayo mimi wakati mwingine sikubali. Unafikiri ukijulikana sana wewe ni mtu maarufu sana. You are wrong. Sio kweli. Haleluya. Katika maisha ya imani ya Kikristo, maisha ya wokovu, you cannot compromise. Dunia na mambo ya Mungu hauwezi kuyaletea upatanisho, kwa sababu dunia ni dunia na Mungu ni Mungu. Haleluya. Haviwezi kwenda pamoja. Unataka kuhakikisha kwamba wewe unachofanya ni nuru na giza vikae pamoja, haviwezi kukaa. Haleluya. Ndio maana anasema Mungu anataka kama ni moto uwe moto, na kama baridi kuwa baridi. Hataki uvuguvugu. Bwana asifiwe. Nimekuwa mkali. Hataki uvuguvugu. Bwana asifiwe. Kama ni moto uwe moto kweli, ijulikane kwamba hapa ni moto, inzi hapiti hapo, kichafu hakikai hapo, na kama ni baridi basi ijulikane ni baridi. Ndio maana anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22, mtakatifu na azidi kutakaswa, na aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Manake Mungu hataki michanganyo, hataki tukae katika uvuguvugu. Haleluya. Kwa hiyo anasema ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamizi yake mwenyewe. Unataka uwe na marafiki wengi, sawa, utakuwa nao, lakini watakuangamiza. Lakini anasema pale chini yake mstari unaofuatia, yupo rafiki aambataye na mtu. Haleluya. Haleluya. Huyu ndio Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15, soma mstari wa 13 mpaka 15. Yohana
Yohana sura ya 15.
Sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari wa
13 mpaka 15.
neno la Mungu linasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi heri uwe rafiki wa Yesu Kristo. Chagua kuwa rafiki wa Kristo, sio rafiki wa dunia. Haleluya. Haleluya. Ukiwa rafiki wa dunia, ipo siku atakuangamiza tu. Amen. Nimesema mimi marafiki ndio wanaotusaliti. Marafiki ndio wanaotuua. Marafiki ndio wanaokuangamiza. Amen. Sasa kuna faida gani ya kuwa na marafiki wengi kama hakuna usalama katika maisha yako? Heri uwe na rafiki mmoja tu, Yesu. Hapo una usalama katika maisha yako. Amen. Una uhakika wa maisha yako. Na huyo ndio ambaye Yesu ametuchagulia. Yeye alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yako, ili uwe rafiki yake. Amen. Maandiko yanasema hawa Wakorinto walitembea katika mwamba ule ule, walinywea mwamba ule ule, wakavuka wote bahari ya Shamu. Wakaziona baraka nyingi za Mungu katika maisha yao. Mungu akawatendea miujiza, akawapa na chakula jangwani, muujiza, akawapa maji kwenye mwamba. Haleluya. Walitembea wakauona utukufu wa Mungu maishani mwao, lakini Mungu hakuwafurahia. Bwana asifiwe. Mungu hakuwafurahia. Je, unataka Mungu akufurahie? Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa kwanza anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Je, mmepatikana na mateso bure?
Pale mlipomtumikia Mungu, mlipotoa na mali zenu, mlipotoa muda wenu kwa ajili ya Bwana, je, hayo yote ni kama mateso ya bure? Yamepotea bure? Manake tumepoteza, manake tunakosa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya hayo. Haleluya. Ni nani aliyeturoga wana wa Mungu? Tulioanza vizuri katika Mungu, tunapaswa kusimama katika kweli ya Bwana ili tupate kulitimiza kusudi lake Mungu. Haleluya. Ili tupate kibali cha Mungu. Macho yametudanganya kwa vile tunavyoviona. Dunia imetuvuta. Anasema msiipende dunia na mambo yaliyomo ndani yake, kwa sababu vitu vyote vinapita. Atakayefanya mapenzi ya Mungu atadumu milele na milele. Haleluya. Chagua rafiki yupi? Rafiki mwema. Tuna marafiki wengi wazuri wanatuvuta. Bwana asifiwe. Marafiki wengine ni kama vile malaika. Wakati mwingine ni ngumu kutambua kwamba huyu si rafiki mwema, mpaka uwe rohoni, mpaka utambue kwamba huyu si mwema. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini la sivyo kila wakati utakwenda kutafuta rafiki yangu. Hujui ameshika nini mkononi. Bwana asifiwe. Pale unapomkumbatia ndipo kisu kinapoingia. Tusimame. Ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie asije akaanguka. Bwana asifiwe. Angalia usije ukaanguka. Niangalie na mimi pia nisije nikaanguka, kwa sababu ya mambo yaliyotuzunguka. Mungu ana makusudi nawe. Mungu ana makusudi nami pia kwa ajili ya ufalme wake. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu aliye hai. Funika macho yako, alafu anza kutafakari maisha yako. Uthamani wako wewe ni kuwa na Yesu Kristo maishani. Kama huna Yesu maishani mwako, wewe si wa thamani. Maisha yako yapo hatarini wakati wowote pale, yanaweza yakafutika yakakatika na isijulikane kama ulikuwepo. Lakini kama ukimpata Yesu ni heri kwako. Kama wewe umeokoka, heri kwako, maana jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini kama hujaokoka, wewe jina lako halipo mahali popote, tayari umehukumiwa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Asema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na wale wasiomwamini wamekwisha hukumiwa. Sikuhukumu, lakini umekwisha kuhukumiwa kwa sababu hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini hujachelewa, ndio maana Mungu amekuleta hapa kwa kusudi. Wewe ambaye hujaokoka, uyatoe maisha yako kwa Yesu leo. Na leo ndio siku yako. Ndio maana Mungu amekuleta. Ukiwa umefunika macho yako, nyosha mkono wako. Wewe ambaye hujampata Yesu na unamhitaji Yesu maishani mwako ili aokoe roho yako isipotee, usiangamie wala usiogope. Hata sisi pia tulikuwa na siku ya kwanza ambayo tuliokoka. Kabla ya hapo hatukuwa tumeokoka. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki wewe uliyenyosha mkono. Mwingine ambaye anamhitaji Yesu maishani mwake, anasema maishani mwangu Yesu pekee ndio awezaye kuniponya na kunisaidia. Usiende mkumbo kanisani kwa mkumbo, wala usiwafuatie baba yako au mama yako au watu unaoishi nao kwa sababu wanakuja kanisani. La hasha. Kila mmoja atasimama mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, na kila mmoja atatoa hesabu juu ya maisha yake mwenyewe binafsi. Wewe uliyenyosha mkono, njoo mbele. Lakini inawezekana katikati yetu kuna mmoja anasema, ndani ya moyo wangu siamini ninavyoenda, nina mashaka na maisha yangu.
Maana maisha yako unayajua mwenyewe, maana ni siri yako, hakuna anayeyajua, ni wewe mwenyewe. Uchukue nafasi, njoo tuombe pamoja, ili Yesu akusaidie katika maisha yako, ili Yesu akuponye katika maisha yako. Inawezekana maisha yako hayako sawa, mpaka ndani ya moyo wako unasikia hukumu, ni kama vile utakufa sasa hivi. Manake bado maishani mwako kuna tatizo liko. Tengeneza na Mungu wako. Ni vizuri kutengeneza. Njoo, wala usiogope. Njoo. Mungu amekuleta kwa makusudi ili upate kutengeneza. Mungu apate kukuokoa. Mungu apate kukuponya. Usiogope. Nimefanya kwambia funika macho, maana roho yako ndio unayeiona wewe mwenyewe binafsi. Huko nyumbani kwako hakuna mtu anayekwenda nao, wala uishi na mtu yoyote. Unaishi mwenyewe, unaenda huko na kule, wewe mwenyewe ndio unajijua. Siri zako unazijua mwenyewe. Lakini leo njoo madhabahuni pa Bwana ili Mungu apate kukurehemu. Mungu apate kukutakasa. Mungu apate kukuponya. Njoo wewe mwenyewe ili Yesu apate kuyarudisha maisha yako kama mwanzo. Wale walipoona Yesu amemwacha, walirudi. Mungu aliwapa hekima watafute walimwacha wapi Yesu. Ndani ya moyo wako inawezekana unatembea ulishamwacha zamani. Ni kweli upo kanisani lakini ulishamwacha. Mungu akupe hekima ya kurudi ukaangalie wapi ulipoliangusha pendo lako la kwanza kwa Mungu. Hapo ndipo ambapo unahitaji wokovu wa kweli. Hapo ndipo ambapo unahitaji kuponywa na kufunguliwa na kuwekwa huru. Wazazi walimtafuta Yesu Kristo. Yule mwana mpotevu alikumbuka, alitambua alipokuwa na pesa, alipokuwa na kila kitu, alikuwa na kila kitu, alikuwa na marafiki wengi. Lakini marafiki walipomwacha, walimwacha na kula chakula na nguruwe. Manake marafiki hawakumsaidia kitu chochote. Wanakupenda kwa sababu uko vizuri. Mungu akiondoa mkono wake juu yako, hakuna atakayekupenda. Wote watakuacha. Hakuna atakayekukumbatia tena. Hakuna anayependa kilichoharibika. Wengi wanapenda kilicho kizuri. Wewe uliye nyuma, weka mkono wako kifuani. Na nyinyi weka mkono kifuani pia. Naomba mnifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Na kushukuru Mungu kwa sababu umenisaidia kusikia neno lako ili nipate kuwa na toba mbele za uso wako. Nisamehe Bwana vile nilivyotembea mbele za uso wako. Nitakase, nioshe Bwana kwa damu yako ya thamani. Ninarudi tena kifuani pako, unisamehe makosa yangu yote. Sitarudi tena kwenye uharibifu, lakini nitahitaji kutembea na wewe Mungu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa. Shetani na kukataa katika jina la Yesu. Mimi ni mali ya Yesu kuanzia leo. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya. Ninapoenda kuomba kwa ajili ya wote na wewe uliyekuwa uko nyuma, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninaomba rehema katika maisha yangu. Popote nilipotembea isivyo, neno lako likapate nafasi katika moyo wangu, linitakase, liniponye, linifungue, nikawekwe huru. Asante Yesu Bwana Yesu, macho yangu yasinipoteze na kunipeleka nisikotakiwa kwenda. Bwana Yesu, naikataa dunia na vitu vyake vyote kwa jina la Yesu, isinibebe kama Dema alivyochukuliwa akaipenda dunia hii ya sasa. Niepushe Bwana marafiki wabaya, nipe marafiki watakaonisaidia kukuona wewe Mungu, kuingia uzimani. Nisaidie Bwana. Hebu jiombee mwenyewe wakati na mimi.